Ikifika nikambukia mpaka ticket. Sasa ningefanya nini? Ana ticket, anateseka. Amekuja na tiketi yenye yesi msurvive the whole day. Nikambukia the whole day leo, hata akifika usiku aingie dictionary yoyote atapata hiyo ticket. Mi hivyo, mi nakanga hivyo, nasaidia watu Kenya wako majuu na watu wako na maisha. Mi nakanga tu kimungu mungu. Mi hujua kupuki hizi vitu but kumbe kwa watu wanaweza soma. Mi huvaa vitu vizuri vizuri. Amesema I will call you later. Oh, hiyo kitu amesema hivyo chomabia what? Sielewi. Sasa tutaongea lugha gani? Mi sielewi. Na nikakijana kadogo. Mi ukanga tu, wewe unanitusi aje wewe takataka hii? Unanitusi aje kumanina? Alafu unaona hata kiatu nimevaa ni expensive baby. Sasa amesema atanipigia, so nitamuongelesha aje? Mi sasa nashindwa choma bia choma siert. Nikachukua kajaketi kangu nikavaa kale
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kumbe huko amesikia raha. Sijawahi ona mtu amefurahia hivyo. Sasa hapa ndio nimestuka vitu ameniandikia kwa France. Nikampokea si unaona, nikapuki na jina yangu. Please you wait 1 hour then you take your train. Akaniwekea kitole. Alafu akaniandikia kwa Kifaransa hapa chini. Sielewi hii kitu ameandikia Chabie plus taxi. Nikampukia na jina yangu. Sasa mi sijui alikuwa na shida. Nikampea mi hata sijuagi. Mi upokea mtu tu. Nimemwonea huruma. Hey, alikuwa anatetemeka vile amevaa jacket, amenisifu. Ameniandikia hiyo Kifrenchi sichicho mashiaro so. Sijui nitaenda kutranslate ikifika. Nikambukia mpaka ticket. Sasa ningefanya nini? Ana ticket, anateseka. Amekuja na tiketi yenye yesi msurvive the whole day. Nikampokea the whole day leo, hata akifika usiku aingie dictionary yoyote atapata hiyo ticket. Mi hivyo, mi nakanga hivyo, nasaidia watu Kenya wako majuu na watu wako na maisha. Mi nakanga tu kimungu mungu. Mi hujua kupuki hizi vitu but kumbe kwa watu wanaweza soma. Mi huvaa vitu vizuri vizuri. Amesema I will call you later. Oh, hiyo kitu amesema hivyo chomabia what? Sielewi. Sasa tutaongea lugha gani? Mi sielewi. Na nikakijana kadogo. Mi ukanga tu, wewe unanitusi aje wewe takataka hii? Unanitusi aje kumanina? Alafu unaona hata kiatu nimevaa ni expensive baby. Sasa amesema atanipigia, so nitamuongelesha aje? Mi sasa nashindwa choma bia choma siert. Nikachukua kajaketi kangu nikavaa kale.
Ya 60 euro, hii ni kama 10,000 ya Kenya. But na hii jacket nimeinunua juu ya mtu fulani. Kai, na nitapata hiyo 10,000. Sijafika, naenda kuchenji gari kwa Beshi. Mnajua ule Beshi alikuwa anatusinyako. Na change banofu ya kwake. Because leo kwenda kwa Shiro kuko complicated. Na change kwa Beshi, kutoka kwa Beshi nichukue basi. Bado niko na safari bado. Naenda kufika kitu saa 12 ya Kenya. Ya Kenya ni saa 10 na saa 10 na ya Kenya. Sijafika saa hii, nitafika saa 1 ya Kenya. Kasi wacha niwaambie, saidieni watu wako hapa majuu. Msisaidie watu wako Kenya 24 hours. Saidieni watu wako hapa majuu pali huko. We usikue ule mtu wa kutuma kwenda Kenya 24. Kai, huyu chali amenigusa roho mpaka nikasema eli hizi gift tunakula tukule na hapo. Kai, nyi mnatuma gift Kenya, hamtawahi fanikiwa. We, kada mnisaidia hata mimi. Kai, huyu kijana vile anateseka. Umeona mtu anatetemeka na kuomba tu umununulie kofi. Na tulikuwa kumbe na gari moja kutoka Berlin. Kumbe amepewa hizo makaratasi vile nilikuwa nimepewa long time. Wa, kumbe guys, hii asubuhi yote tuko naye kwa train. Guys, watu wako majuu wanateseka, sio wote wako sawa. Imeniuma. Na vile wengine mnaletwa rahisi rahisi, mnakuja kudharau watu. Kai, kuna watu huteseka na wako majuu, familia yao inafikiria wako sawa. Kai, guys, Kenya nimejionea. Mungu nibariki tu. Oh, chali Kenya amenionyesha. Usiwahi dharau mtu. No. Unaweza dharau mtu ako majuu. Guys, huyo chali amenionyesha Kenya sasa. Ameomba mzungu mwingine nikasema huyu ni Mwafrika mwenzangu. Guys, watu huteseka majuu. Bila hiyo makaratasi, kumbe mimi niko sawa. Guys, hata hizi gift mnanipa we, kuna watu huteseka guys. Imeniuma, sijawahi umwa hivyo. Na vile mimi husaidia mpaka mtu nakusaidia kukuleta majuu. Kumbe kuna watu wanateseka hivi. Yaani ile 2019 vile nilikuja guys, kumbe hiyo 2019 nilikuja nikiwa na makaratasi za white. Iye ndiye ako nazo saa hii. Ananiambia where is this? Kazi asanteni, mimi pale mmenitoa. Hey. Basi nimefika huku kwako.
Huku ndio nafaa kutoka nje. Kopi. Kasi huku ndio nafaa kutoka nje. Ndio ni change kwa basi. Yaani hapa. Ururu. Chesu. Sasa basi nitaipata wapi jamani? Ah, huku sijawahi fika. Shiro, sasa huku naanzia wapi jamani? Na mi hata sielewi. Nimefika Göppingen, hapa ndio kwa Pesh. Bali JB mkichamba nyako ni hapa. Kazi mi ndio mwingine sasa. Sasa huku nachukua basi wapi? Si hao Afrika hata waniambie jamani. Hizi ni vinguo gani wamevaa na wanafanyishwa kazi kama matakataka. Sasa hawa kazi hawa jamani, hapa kumbe besi unakaa kwa jamani, kazi huyu na yeye amevaa vitu gani? Jamani, jamani, Mungu wangu, kumbe mimi nakaa maisha poa. Ai, kumbe pesa unadanganyanga watu unakaa pahali pazuri. Na vile pesa utautia watu guys, wacha nicheka kidogo. Jamani, wa jamani, siko na mambo hii jamani. Kumbe hivi ndio watu wanakaa hapa. Göppingen. Wa Shiro, mimi nisaidie vibali nitapandia basi nimechoka. Guys, what? Hi, guys. Guys, wacha niwaambie ati aka jacket wewe kaone tu kaache. Guy. Guys. Best kama unaniwatch niko Göppingen, kumbe hivi ndio mnakaa. This is the life? No, no, no. This is not my type to stay here. Heri nikae Berlin. Basi kumbe hivi ndio maisha zenu za huku, ndio maana unatusingi watu. Niko Göppingen naenda kuchukua basi. We, kumbe hivi ndio basi huku mnakaa. Kumbe ndio maana JB alikuwa na pressure akikutusi. Ah, kai keki. Pesa Musau, what's this? Hata mi nashindwa kutoka, hakuna stairs, hakuna stairs. Kai, what kind of this? This not my. Sasa hata huyu si anionyesha hata sijui basi iko wapi. Entschuldigung, wo ist der Bus?
Bus raus aus dem Bahnhof und dann auf die linke Seite und dann weiterlaufen.
Ja. This, ja.
Dann sehen Sie schon die Busse, die da.
Ach so. Danke schön, ja. Ich kenne. Hey, basi hivi mpaka mashida mashida mpaka unauliza bus kwa basi kwa wapi? Mumesikia najua Kijerumani. It's been Deutsche. Mi ukuanga hivyo najua Kijerumani but kwa besi kumenistua nimekuwa krank. It's been krank bitte. Nicht gut. Wa, huku ni maskini. Hawa ni wezi.
Hawa ni wezi yake. Huko unaweza ibiwa. Kwa nini wananiangalia ni kama mwizi? Inanionyesha nitembea 8 minutes. Ni wapi jamaa? Huko mbali wa. Basi hivi ndio mnakaa? Hakakeke. Bado naenda kuchukua. Kumbe wale wa Afrika wanafagianga. Ndo wale guys, wacha ni kumbe huku ni mashida tupu. Na mimi nafikirianga pesa anakaa kwa watu matajiri, kumbe pesa unakaa kwa maskini tupu. Kai, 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 kai. Guys, ndio wale wa Afrika wanaenda kufagia. Kumbe hata pesa ufagia huku. Ui, nikimulika atanitusi. Na ni Mwafrika. Ui, mi wacha nijifanye naongea na simu. Hello. Umeamka, nitakuja. Wacha nijifanye. Ndio muone Waafrika kasi wanafa. Hey, nitakuja kesho kutwa. Ui. Kumbe hata besi ndio ule mwingine. Ndio ule mwingine anafuka hivi. Kai. Hey, si kuna kazi huko. Wacha ni ule sasa anaenda kazi gani? Kai gege huko kwa kina Pesi kumbe. Basi Pesi huosha manguo. Pesi nimegundua kumbe wewe huosha matakataka huko. Wa? Si mambo yako huko. Ah. Kai gege. Kumbe mimi sijawahi tembea Germany. Huko sasa ni sijawahi tembea. Manyumba ni expensive. Hii nayo inaenda wapi jamani? Kwa? Sasa ile gari inaenda na Shiro, naenda na gari gani jamani? Si uniambie. Huku kumenistua mimi mwenyewe niko confused element. Sasa mimi naenda na gari gani Shiro? Hebu niambie gari. Hapa kwa kina Besi kumenistua. Ui. We? Huku watu wanafanya kazi kama ya kuosha vyombo. Ona huyu mzee amela huku kuna mashida by the way. Huku sio normal. Hey, mimi nafikirianga niko Germany. Kumbe kuna Germany ya mashida. Wow. Guys. Kumbe mi Geoffrey nakaa vizuri. Wow. Mambo ndo haya ye nimejiona. Pesi vile na sautingi, kumbe ndio hii mashida. Basi bei nayo umenistua hata kama uko na mzungu. What kind of, ndio maana unafanyanga kazi. Hapa watu wanafanya kazi kama mapunda. Kai gege. Sijawahi jionea mashida hivi. Ona Waafrika wengine. Wacha nijifanye niumulike ule mwingine. Unaweza pata ni pesa amevaa rongi. Ule sio pesa. Pesa Musa ule ni nani ule anaye? Ukiona mtu ananitoroka hivyo huyo ni kama ni pesa Musa. Sasa watu wamulike sasa, kwa nini wananitoroka sasa? We? Ule ni nani amejificha kwa ile kona? Ni nani ule? But yule anakaa mwanaume sio mpesi. Eh? Kumbe ndio maana shida niambia fika huku Göppingen. Kesho nitakuja huku. Kesho mchana guys nakuja huku. Wacha hata nitupe pombe. Hapa kuna vitu kumbe. Kuna vitu watu wamejificha hii jamani. Ndio nimegundua. Basi Musa anakaanga hapa, sijui anakaa wapi kwake. Mimi sijawahi fika huku.
Hata sijui basi nenda nayo, hata imeniacha, labda niongoje ingine. Mi niko tu dunia yangu. Oh, sorry bana. Entschuldigung, which bus is going Roche?
Was war das?
Roche.
Mal gucken.
Which bus is Roche Bahnhof?
X93.
93 wo?
X?
Hier oder which side?
I think Come
Gleis? Danke. Ngai huku watu wanafanya kazi kama mapunda matakataka, na mimi kazi yangu ni kusurura.
The blue one, X93 Lorsch Bahnhof.
This this side oder?
Here, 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 here.
Also it's coming here.
Come here.
Oh, not that. Danke. Bitte. Sasa mi kazi yangu ni kurukaruka, ni kama wazimu tu. Mi hata naona ananipoteza. Huyu ni kama ni pesa amemtuma. Kwa nini naona ni pesa amemtuma? Huku sioni basi, basi ndio zile pale. Kwa nini huyu ananipoteza by the way? Sio amenidanganya, hata sioni kitu guys. Huyu ni muongo, huyu ni mtu amemtuma. Sio hii suitcase. We Dani, umenianza, umeamka na urefi zako, imesurura na hata imepata. We Dani, ukinianza utanijua.
Celebrity.
Ah,
Oye, uko hapo nje?
ni aki, kuna baridi guy.
I know, pole haki kai.
Alafu kumbe ile basi ya kwanza imeniacha.
Umejuaje ilikuwa hiyo?
Yule ameniambia yenye imeenda ndio tena unangojea 30 minutes.
Ebu flip camera nione penye exactly huko.
Ndio hiyo si imenionyesha unangojea inakuja na 22 saa 12 22, so niko na 22 minutes.
Uyafu kufika mpaka ni nini another 30 minutes.
Hiyo ina 93. Haki si nimechoka.
Naweza imagine kai.
Sio hii. Hii inapita hiyo inaenda Rosh. Sio hii. Huyu ni mkora huyu amekuja kusimamisha gari hapa. Mm. Gai ile baridi nimesikia, ai ni mimi nikifika nalala kwanza. Sina hiyo time ya kufanya vitu.
Ile kitu utafanya yenye nilikuambia.
Ah, kilo ile kuchoka nimechoka. Ah, sina hata hiyo nguvu.
Basi basi
Nasikia niende nijifunike nijiweke ile joto hata kwa matako. Nimefurisi mpaka matako.
pole.
Ah,
Pole. Ulilala kwa nini kwa kale jana usiku ukinionyesha penye utalala?
yani nilala huko chini. Alafu nimestukia kuna mtu amekunywa pombe yangu moja. Nilikuwa na pombe tano.
Hakuna, wewe ndio ulimaliza Geoffrey.
Hapana, ni jirani mwenye tulikuwa na yeye amekunywa hiyo pombe, ameona ni pombe ya Berlin.
Oh, yeah. Aki hiyo story umenipea asubuhi si nimesikia kulia aki. Oh, yeah.
Gani?
Hiyo yenye umepea wako ka mtu mpaka jacket. Prince Mwiti na Mwiti alisema atanipea present nikuletee Geoffrey.
Akishiro, nimemwonea huruma huyo kijana, si nimekuambia mimi imenifanya nimelia machozi.
Mi hata mi umetuma.
Hata sina kitu hapa kwa bagi, hakuna kitu nimebeba. Hii jacket ndio ilikuwa hapa ndani, nikatoa hiyo yenye ilikuwa nimevaa nikampea haki.
Lakini hao wenye walimtuma hata huko kwote bila jacket, si kuna maorganization.
Alafu wamemtuma kutoka Berlin atiende Kasroy.
Yeah, bila jacket.
Wamembukia ticket but haki hao ma refugee msiwahi kuwa Berlin.
Watu wanateseka.
Eli,
Imagine mtu Gai huru. Wacha pesa kuone huko.
sasa watu wanakuwa marefugee alafu wanateseka. Eli hukuweka
Imagine wataanguka huko Jehova wito. Aki Geoffrey usianguke huko tena sasa nini?
huko kwa kina pesa ni mashida tu kweli roshi mara 20.
Zinaitwa nini? Ah, ni vile ni deep village. Huko ni deep deep village. Si huko ni karibu 1 hour to Stuttgart. Eh, anafanya hizo
Mimi nikalewa. Eh?
zinaitwa misamba.
Nipige misamba.
Ui, si huko utapasuka.
Nitaanguka, nitaanguka nipasuke.
Huko hauna blanketi.
Wana watu, wacha nipige msamba nione hapo.
Geoffrey koma kai huyu Jehova. Na watu wanaenda kazi asubuhi, watakuitia ambulance wakidhania umegoroka.
Hata wakiniita vizi iko sawa. Sinawambia I'm content creator. Angalia, angalia ule Mwafrika ni kama wanajuana na kina Peshi. Kama kuna
Koma pesa ako saizi job, unamtajataja huko.
mimi unajua ni kachokozi. 22 15 minute.
Wajua niliacha simu extra, nilijua utanipigia asubuhi. Normally naenda kulala na simu.
Hapo nimechoka. Serikali, serikali mpandishe serikali jamani. Serikali jana nilitumia Lion
Wow, ulipata yani unapata lion every day Geoffrey.
kila siku, hata leo sinafaa kupata.
Amen, amen. Barikiwa zaidi.
Geoffrey wewe ni mchawi ayeno mchawi.
Sisafi kazi yangu, ninastuka pali watu wanakaa, Unajua sijawahi fika huku, it's my first time. Vitu zina si nimekuja ule pesa walikuwa anapiga nyako na kina JB, kumbe huku ndio walikuwa wanakuja wanakunywa pombe wanaenda kupiga vita watu.
Uko wapi?
We Dani, unaona Dani ananichokoza huu rafiki yako Geoffrey.
Nadhani ni mjinga hajawahi nitumia namba by the way Shiro.
Anataka eh?
Na ako hapo Nairobi anakunywa pombe usiku na mchana. Amepanua mdomo kubwa kama takataka.
Dani.
Serikali guys, follow serikali. Serikali amenisupport ya by the way, serikali anaweza serikali kwanza, hata leo nitumie Lion by the way. Jana ilikatwa.
Si jana ni jana. Aya, wa Geoffrey jana si nilikutumia Lion.
Pati serikali ilikatwa kwako, nikabaki na shilingi 100.
Na si ungeniambia nikutumia pesa badala ya Lion na venye ulikuwa umenikasa na Lion yawa. I know Roki.
Sasa by the way, ndio unitumiange pesa tu private hizi vitu.
Yeah, ungeniambia nikutumie badala sasa jana ulikuwa umenikasa.
Saa hii hata unaona ile 100 nimenunua leo simiti, nimenunua simiti
Hi, sis Venti, hi.
shilingi 100 ya huyu nimenunua simiti 12
Ah.
na nimenunua kabisa cash, sijakopa, siwezi kopa madeni huku.
Ah. But Geoffrey, you are doing a good job. Unaona nini imeisha, iko karibu, nyumba iko karibu kuisha.
Ah, iko karibu because ya utu tulayo ni utu
Amen.
You are doing a good job.
tukipo. Siro anaenda kuwamulikia waonyeshe pahali nimekimbia.
Hi, Mysterious. Hi, darling.
Yaani guys,
Akishajulikana, Geoffrey siku hizi si anajulikana serikali na venye anakuanga mpole.
we hata mi nikuja kustuka unafunguanga live, hiyo ndio kitu. Unajua serikali alikuwa anajulikana ni mtu anatuma gift, but wewe ulisupport watu wajinga kabisa.
Hii watu wagani hao yao? Watu wajinga. Mimi ninakuanga mpole lakini najulikana nikikuwa kwa live hivi unasikia watu wananiambia hi hi mpaka nashughulika. Hey.
Serikali ndio alinitumia Lion jana guys.
Wow, ubarikiwe seri. Mi simjui, nimemfollow.
Ako US, ako Dallas.
Unajua sijui watu wengi.
Sijui ako Dallas ama Texas, mi hata
I'm niko Las Vegas.
Wow.
He's a good guy.
last
Geoffrey
ah,
God bless you.
nikisra
huyu hajakaribia Steve. Steve anaweza niua.
Nitaenda huko. Huko ni 1 hour Geoffrey, niende ni cheke na Steve ndio niue. Hi hashtag.
Guys, hii baridi yote hakuna mtu ananitumia Lion leo.
Na wewe hauna ile kitu ya shingo Geoffrey.
Siro mi hata sina kini eri tuendesha gari Siro mi nimechoka na hizi mabasi si ma connection ya. Eri tungesimamisha gari nilale kidogo kwa forest.
Amen. Uta drive siku moja.
Siro ni ukirudi tusiende na matreni, I'm tired.
Thank you, Geoffrey.
Ulianza imagine safari usiku, hata ni more than flight from
Nilianza saa 1, saa hii ni bado sijafika. Oh.
Gabu anasema serikali ni mali safi. Kwani Gabu ushaniona mimi ni mali safi?
Hebu guys nitumieni karayo ni because baridi imenipiga ya kutosha.
Kwani unaenda wapi Geoffrey? Unaenda kusalamia mtu pahali? Another state.
Hapana, vile naenda kuona watoto wa Shiro, unajua oh, wako Shiro ako Kenya, mimi ndio niko Germany.
Oh, that's good.
Kwa Shiro ni hapa tu 30 minutes but sasa gari saa kwenda kwa Shiro ni ushago. Sasa hii naona magari takataka za
Geoffrey amechoka na usha. Unajua long time ajaenda village.
mimi napenda zile vitu unashuka hivi ukipepo juu kwa juu.
Geoffrey umekaa long siku hizi au travel sana. Sasa umetoka Berlin mji mkubwa, unaona tugishagi tena unaona ai.
By the way, hiyo ndio nilikuwa kusafiri. Hey, sasa hivi naona ni kama nimeenda
Geoffrey, si ulikula pesa, si ulikula pesa ya kusafiri, nyamaza.
nilikula pesa gani?
Kwani si umepewa pesa ya kusafiri?
Ah, kusafiri ni cheap my dear.
Nyamaza.
Ticket ni kama 20 euro.
Mary Wilson, umeniona wapi?
Tika elfu 3,000 ya Kenya.
Kwenda huko. Mary Wilson, wacha uongo.
Ticket ni cheap hizo zenye anaendaga nazo usiku. They are always on sale.
Zinakuanga cheap.
Yani
Ukiniona usiku usiku ndio nasafiri. Zinakuanga siku Ikipita sana iwezi enda 30 euros, inafikanga 27 mwisho.
yeah.
Meraenya Palma. Hey, Geoffrey si ninajulikana.
Sasa unajulikana because mimi ndio nimesema
Ndio naona. Naona wewe ndio umefanya.
hiyo ulikimbia kabisa kwa matakataka, wanafungua business Nairobi, hautaki kuona matakataka hii. Hey, huku kwa kina pesa watu wasijui tena vile wamepewa vizazi. Hii naona
Geoffrey huko kuna hata pombe kweli?
huko ni mashida tupu. Sio sitawahi pikia tena.
Si wewe umenishangaza, unanipigia simu unaniambia unaenda Göppingen. Nikamwambia kufanya nini Göppingen?
Hakuna train inapita huko kwenu, ni kama kuna jengwa, lazima ufike huku.
Kuna kitu basi
Hadi maber Mary.
wewe furahi, utaenda kupika githeri yako. Imekutumia mahindi na maharagwe zote zote.
Ndio meno zangu na omena,
Mary, Mary hadi maber.
Ukifika najua una vitu za kuangalia.
hata sio kuangalia, lazima nilale kidogo, ile miti ile na yeye anaenda kazi, amekasirika. Huyu ataenda kufanya kazi kweli leo ama amegonjeka?
Managu alisema mi ndio nikuje nazo. Unajua huwezi patia mzungu manini. Managu na mamboga mi ndio nitakuja nazo.
Nenda ile kazi yako. Amekasirika, amenuna, ni kama ako na mastress.
Unarudi when?
Mimi
Shiro, mi narudi kesho tena.
Ah.
kesho si unaenda Saarbrücken?
Yuko Berlin.
Na sasa hiyo bag sijui kaa itatoshea hizo vitu zako zote.
Nyamaza, yuko Berlin.
Sawa.
Nitakupigia private. So mi nikilala leo usiku tena natoka kwenda Berlin.
Haya, sawa.
Wacha niende nipike chakula, nipike githeri, nipike maugali.
Unaenda kupika kwa mtu Geoffrey hawa.
Si huwa anapenda kujipikia vitu zake. Hujui Geoffrey vile anapenda kujipikia mamboga. Watoto wangu wajui kupika githeri, anaenda kupika yake.
Ninaenda kupika maugali, ninaenda kuchemsha wakwe wa ni wakarangie waweke wa friji wanachemsha tu.
Githeri usipike mingi, watakula. Githeri ni yako.
Umeona nimenunua fridge.
Si ulinionyesha jana usiku. Congratulations na watu wote wenye wanakubless haki.
Hebu block watu wote waambie nimenunua fridge.
Why Geoffrey, uliblock mtaratara Dr. Love. Kwa live yangu asubuhi wamejaribu kunipigia ni Geoffrey aliwa block. Nikasema guy, kuangalia kweli uliwa block.
Sasa block watu nimenunua fridge.
God. Geoffrey uliblock watu kwa live yangu kwa nini?
Kwani wali hawakunitarau, walinitarau.
Walikuwa nani alisema ati umtumie Kitling alafu akutumie Lion akakataa.
Akachukua Lion, mwambie leo nimetumia hiyo pesa mara 50 times kwake.
Mtaratara lakini atakutumia. Niliongea na yeye nikamwambia Ngozo alikuwa ananipiga kwa nini Geoffrey alitublock? Geoffrey alikuangalia kweli umewablock.
Sasa hawa watu wanatuma guest wako na gift ama
Ah, kuna nini? Guys, hebu nimebaki na 50K peke yake nifike 24,000. Haki guys, simu ni follow yawa.
guys, you watu wa follow serikali afike 50,000.
Follow. Naona wananifollow follow.
Mimi namfollow.
Serikali ni mtu mpoa sana. Mnifollow oye.
Tunakufollow, tunakufollow kabisa.
Unasikia vile hata anaomba magift maro guys, huyo dem. Jana mi nimeenda huko akanipea kirayo ni guys. By the way, na wewe serikali si unitumia hapa, ulikuwa then unitumie rayoni hata tatu.
Oye. Ayawa, si mimi ninakwanga beste yako yawa.
Okay, mtoto yetu basi yake ntomire kende nitumie
Egenteki esa nene niko tumarege ntoi jameni. Aye kira kira bono.
roka bwa
Ukakunywe uji.
Kumbe serikali anafikianga Kikisii.
Kwani mimi si
Umenitoa kwa kitanda sasa nikakunywe uji.
Engima, wewe endelea kunichungulia kila siku. But gift unatuma kwingine.
Ametumia serikali.
Kazi yake ni kunichungulia, but gift anatumia watu wengine. What a kind of that? Tena wote watu wengine.
Nasi, ushaamka?
Mimi hata asiniletee takataka zake.
Oh, yeah.
Kazi yake anakuja ananichungulia, anapatia gift anatumia watu.
Good morning.
Nimfanyie.
Oh,
Hebu nitumie hapa gift. Mstimbi, thank you. Thank you. Wacha ni
Geoffrey ameniamsha mapema leo. Umesalimiwa Geoffrey.
Woi, salimia mtoto wetu, mwambie ile kitu tulipanga na wewe tunafanya.
Thank you kijana.
Kitu tulipanga tutafanya.
Kama amesema ni favorite yao.
Sawa.
Mwambie mimi ni celebrity, nitakuja nimupige ngumi mpaka anipikie getheri.
Amesema oh, haki ni mzuri. Acha nianza kunipikia kauji saa nikunywe kauji. Unaona?
Oh, yaki Shiro, wewe ndio ulifika maisha.
Oh, wacha ni dedekeze. Inaitwa kudekezwa.
Kudekezwa.
Mm. Lakini kuna baridi.
Mwambie niko na hii bag ni expensive.
Eh.
Mwambie hii bag ninaenda nayo kwako ni expensive, nimeioda kutoka US. Alafu yeye nitambaia bag kama hii nikikuja, but hii za kiki na hii ururu.
Mhm. Wacha nimuoneshe. Utamnunulia kama hiyo. Ururu.
Huyu
Oh, hata promises.
ni kitu gani nimemwaga? Kai, nimegonga ni
Umeniamsha mapema. Saizi nakuaga nimelala Geoffrey 8.
kuna kitu nimegonga.
Hata kuna baridi na hebu Shiro masi nifungulie. Hebu nifungulie. Hata hakuna hata jua nje. Acha tukaisha Geoffrey mpaka afike nyumbani.
Guys, mnifollow. Nimebaki na following kidogo nifike level 34 guys.
Acha nikunywe basi hapa. Ha? Oh, okay.
Unifikishe level 34.
Ati? Ah, nje nilikuwa tunataka kunini kuanga. Unaweza fungua? But wacha nikunywe hapo ndani kuna baridi. Ah, nataka tu hapa. Sasa nikae kama mdusi hata mimi nikunywe uji. Mimi sitaki kujionesha, nakaa komish. Ah.
Alafu nikaambia Dani akuje huko, yeye ni mjinga hataki, analinga. Kazi yake ni
Dani anakuaga wapi kusema ukweli Geoffrey?
Dani si ametoka US amekuja vacation Kenya.
Shiruku ni wapi? Si ni Kenya, mnachukia Kenya na Kenya ni paradise.
Nikaambia Dani akuje huko, but yeye ni mjinga kabisa. Kazi yake ni kuenda kukomboa mahoteli za matakataka, hoteli ya 5 star.
Yeah. Ah, ni ule mwenye umeniambia ametoka US.
But kazi yake akiona nikimuitisha namba anaona ni kama tunatombana, simuelewi. Taka mwambie hapo angepanda stairs alale huko juu.
Kwa hivyo ako Kenya. Eh, niende nikamfungie huko
Ukafungie ukapige ngumi ukatandike ukanyonge ko.
nikasomee.
Geoffrey, hapo niko papoa.
Very beautiful.
Huko ni Kenya huko ni Kitisuru guys.
Thank you. Yeah.
Mutakuwa mnakomboa huko mnalala huko.
Airbnb.
Eh,
Tena usichukue mtu mwenye ako Kenya ovyo ovyo, never.
wacha niwapeleke. Ai, huku kumefungwa, sinaona bado ni asubuhi. Masi, kuja unifungulie.
Yaani Shiro mpaka umefungiwa.
Wacha nifungiwe we. We, Aki Geoffrey ati Shiro mpaka umefungiwa.
Shiro anakuwa kama umbwa tu. Yaani
Ati Shiro umefungiwa. Aki Geoffrey si unapenda kunichamba. Ati Shiro, unasikia vile Geoffrey amesema ati nimefungiwa kama umbwa.
God.
Asante.
Ururu huyu hataki lazima nionyeshane.
Tena niwaonyeshe nje, but kuna baridi bado. Kuna baridi. So hapa ndio outside.
Huyu hataki kumbe uingie bila tiketi. Mambo ni magumu huko kwa kina pesa.
Ati, Geoffrey, nilikwambia tutakuwa tunaishi 6 months Germany.
Huku watu wako na heshima hata kama wanaenda kazi. Ila respect. So,
Hapa ni Kenya, yes, hapa ni Kenya. Kenya is amazing.
what?
Kenya ukiwa na pesa you live a good life, guys. Ni wenye mnataka kwenda majuu, endeni msave pesa and make something good in Kenya. It's possible to live nice in Kenya.
Shiro kaanga maisha yake.
Na msikuwe kwa
How much can you get a house like that? Like you want to buy something that is already built.
wa that I need to connect you.
Angalia Shiro vile anatokanga huko akibounce na ni Kenya.
I want a house of maybe
Hey,
Angalia Kenya.
15 million or something.
Kenya si watu mnasema Kenya. Huyu Dani angeenda angejienjoy kwa mi najua kwa nia
So, you know,
huh?
angejienjoy.
can you get a house like that maybe in like 15 million?
Angeuliza huku ni wapi kutoka. Dani ni mjinga by the way.
Here is very hard.
Ilikuwa
Unaona
Hey,
nimempangia
kama hii
200, 200 now.
Dani ndiye angejienjoy angestuka ku what's going on.
Hey, at the 65 to 120.
Eh?
I was thinking about 15 million.
Taka taka, ona magari mpaka zimefunikwa tu.
it's very expensive. Na hapa wamejenga wenyewe.
Oh, yeah, I want a house of 15 million there.
Si nikaambia Dani
No.
Wow.
aende tu, hataki kuenda, anachilinga tu Nairobi ya takataka ya kwenda Kilimani.
Uh-uh. Oh my God. Hiyo pesa expensive hivyo.
Yeah.
200.
Mpaka gari zile za kitambo siku hiyo
Hey, Kenya is expensive.
Wow.
ndio Shiro naona.
No, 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 no. Chemka, I'm asking about 15 million, 15 to 20 million a house.
No, that is nothing. Hiyo ni kanyumba kadogo utajenga.
Wow. Eh?
Shiro huku ni kwa nani?
Kwa sister yangu ule mkubwa.
Oh, juu nikadhani ume move on haraka.
Wow.
Ah, kangu ni kadogo but nice.
Wow. Eh?
No, nasema nimedhani ume move on haraka after we broke up.
Ah, hapana. Ah, kwenda ni kwa sister yangu ule mkubwa.
Oh.
Thank you. Wait, naambiwa 200 to 200, 300,000 million.
Alafu guys, tutakuwa na apartment kwa hiyo nyumba mwenye anataka soon.
Yeah.
Hapo najua kila kitu. Maisha ni nilikuwa nataka Dani akomboe huko akae.
Yes. Jofia, sili uliniambia na hakuniandikia.
But ungekuwa nikikaambia angike lipo hoteli kingejienjoy kinapelekwa na gari empty hata bila pesa tu kinakula vizuri.
That's another living room.
Wow. As a market.
That's it.
Wow.
Kuna BNB sister
Yeah.
Wow.
yake anakomboleza huko kwa room zingine.
Nasikia 15 million in apartments. God.
Sister yake aliniambia kabisa na serikali, ukienda Kenya sio lazima ati uanze kukomboa mahoteli. Alisema nyumba yake because bwanake ni yule MP amekufa juzi, mnalala huko, anakomboa resa huko because sasa kuna nyumba kubwa anafanyia nini?
Uh-huh.
Amesema anaiweka, mnalala huku, mnampea pesa kidogo. Yeah, he's my friend. Mi hata sikuwa najua Shiro serikali, wacha nikwambie ukweli.
Oh, God, baby.
Huyu sister yake ndiye amenifanya nikajua Shiro.
Wow.
Yeah.
Yeah, na sister yake ni free, ni mtu mkubwa kabisa,
This is my bedroom.
What a nice house.
hapendi social media.
Hapa ndio nalala guys, hata sijailala kitanda kubwa hivi maisha yangu.
Wow.
It's so comfortable.
Wow.
Yeah.
What a nice house.
Hii nyumba iko Kilimani, yuko Kilimani, iko Kitisuru. Hiyo niko hao ndio watu walianza Kitisuru. Kitisuru sijui Kitisuru ama Kitisarwa huko Kenya sielewi.
Yeah. Huku pia ni kwa kuchill kwa watoto.
Shiro hiyo jina ya huko inaitwa aje?
This another.
Kitisuru ama Kitisuru?
Kitisuru.
Wow. That's a good point.
Niambie hiyo ni room moja tu ya Shiro na room ingine hivyo hivyo hivyo. Ako na room
Hii ndio itafanywa pia BNB. Si unaona kuna mtu, hakuna kitanda.
hapa hatujaweka mattress, sijui tutaanzia wapi.
Yeah.
Hapo ndio nitakuwa napiga makelele mpaka napiga ukuta, ananifukuza usiku.
Kabisa, the bathroom is next to.
Yaani huko ndiye angekuja umfukuze apande juu upstairs, umwambie una time yake.
Eh,
Serikali akikuja analala huko chini.
Wow, it's a nice house. I love it, man.
Thank you, thank you,
Wow, very beautiful. Is it Kitisuru?
thank you.
Wow. Huku ndio tutajirusa kama matiktok.
Watu ndio wanaishi. Like if where is she at?
Wow.
Ako wapi? America, where in Europe?
Mwenye unaenda Kenya, tuulize BNB, utapewa hiyo nyumba, kila kitu.
Ah, hiyo ni BNB expensive, wachana na watu bwana.
Tuulize inbox, nitakupea connection ya hiyo nyumba.
BNB hapana, Geoffrey. Uende kwa BNB ya Kitisuru ukifanya nini?
Ambia watu wenye wanataka BNB Nairobi, kama umetoka majuu, expense Kitisuru hapo kwa Sister
Wewe hebu pandisha Dr. Love
So
Shiro.
nimekuona hapo.
inamaanisha tuko neighbors.
Alafu gari ni free by the way, Dan. Gari inakubeba unapelekwa na pali unataka for free, si ati unalipishwa.
Dan utakuja
Wewe unalipishwa
Nitakuja, but sahi niko in a serious relationship, so siwezi nini.
kwenda relationship
Siwezi kwa tu
ile
inafanya
nikizurazura.
zako na maumbwa zako na matakataka zako na hiyo mboro yako na makende yako.
kutembee.
Sasa umekuja kutuambia takataka hii
Oi, Kijofi wewe.
ati uko na marelationship. Nani amekwambia watu wanataka mboro yako?
Oh my God.
Basi nimewaonesha.
Hiyo unakula kwa sufuria na watu wanakula kwa dining table.
Sasa nikunywe uji guys.
Mnafukuza kwa hii basi.
People live. I'm telling you, this is the kind of a fucking love I want, man.
Yeah, people can live good in Kenya.
Oh, people can live.
Thank you.
I'm telling you. Uh-uh.
Yeah.
This is not the life we are talking about.
Imagine, and people should get motivated. Unajua sometimes
But you are living that kind of fucking life, man.
oh, it's my life. Sini ya sister yangu natembea nikiendaga.
Hata kama ni ya sister yako, but you're in it. You're in it.
Yeah, it's true. It's beautiful. Imagine like, and then to get always nice furniture. She like, this nini is like almost over 30 years.
Yeah.
Ilitoka Italy. This set na hii table.
Oh yeah.
She have them for longest, longest time. Yeah, and the flowers ametengenezewa na brother yangu. My brother is a flowerist. Akamwekea akafurahi yake. We love flowers.
Wow. It's so sweet.
She's a hard working lady.
Okay, watu wanauliza like ako na watoto, where are the kids?
Eh, ako na watoto wawili but they are big. Mmoja sasa ameinvest Mombasa. She lives in Mombasa. Anakuja tu once in a while.
Where is your sister? Is she in Kenya?
She lives in Kenya. Right now she's in Nakuru.
Aha.
She travels a lot because she works in Nakuru, Kisumu, Nairobi. Yeah.
Alafu waambie
Watu wenye wako majuu wanafanya nini if they cannot do this kind of thing?
Ako single.
serikali mwenye hiyo nyumba tuko na yeye in 2 months coming, tutakuwa na yeye hapa Germany.
Eh?
Anakuja tu kutembea
Anakuja Germany. Amen.
Bwana Geoffrey.
kununua vitu, anakuja
Anakuja conference, anakuja Messe, anakuja
kununua
Mtu
kununua.
mese hiyo ya
ananiambia ati kijana ananiambia ata ni host kwa bedsitter yake. Me, I'm thinking of going to this kind of fucking house hiyo unaniambia bedsitter yao. Ah, unataka wewe ni mchawi.
Karibu.
Wewe ni mchawi, unaniroga.
Oh, yeah, karibu karibu.
We, me, I'm thinking of high ambitions niende tu hata nikae huko siku moja, wewe unaniambia nini? Unaniroga.
Outside is more beautiful.
hata Chebo Shiro Chebo akienda Kenya, Chebo nimemsema hii room ya Chebo ipangwe vizuri, asikuje
Ninaomba hata nikae girlfriend ya Geoffrey siku moja ndio nipeleke hapo.
Sasa nani Masi?
kupiga. Ambie huyo msichana apikie Chebo vizuri, ampikie githeri pia anacho.
Huyo ni nani?
Chebo anakuja lazima alale hapo.
Geoffrey,
Anakuja lini?
Shiro huyo ni nani?
huyu ndio girlfriend yako. Wewe najua utakaa na magoti.
Huyu ni mzuri aki Mluya wetu, Mluya wetu mzuri.
Huyo ndio girlfriend ya Geoffrey.
But huyu msichana ni mzuri guys, sijawahi ona mtu mzuri kama huyu.
Ati girlfriend yake.
Huyu de Huyu mdemu amenipenda wrong time. Ananisupport, ananiambia huyu sijai, huyu tunafaa kumsupport guys.
Huyu ndio wangu.
Hey, Mungu ambariki.
Huyu anaishi kuliko mimi sasa.
Huyu anaheshimu wageni. Alafu Shiro nako kanajifanya ni kama hakana maisha. Hii ndio shida ya Shiro.
Geoffrey, huyu ameishi kuniliko.
Wako na maisha but Shiro yako. Sijawahi ona mtu. Mimi ningekuwa na sister yangu ako hivi maisha, ningekuwa na warukia na mangumi. But Shiro sasa yeye ndiye anaweza pigwa ngumi. Ah,
Nikuwa tu humble. Hata mume wetu pia ni mzuri sana. Hata naomba siku moja pia
ona Shiro sasa yeye kazi yake ni amekaa tu nde.
Shiro, nitakupigia baadaye we nini?
Yaani,
We cut up.
sawa, do that. Naweza kaa nje basi.
Shiro yeye hata ajali vitu ya my sister zao.
Umekuja
Shiro,
Mimi ningekuwa
tufungue.
nikikuja huyu sister anaweza niandika job as a professional advisor.
huko ndio ningekuwa nafanya somersault.
Unataka job gani?
A professional advisor or maybe just a friend. Uh-uh. Me, I like this kind of life now.
Wow. Yeah, she like it. Alafu she can cope with anyone. Anapenda pia, ameamsha watu wengi sana in family, kibiashara.
Yeah, I want to be a friend. Like I wanna know how she does it. Alifanya nini kwa maisha yake ndio akafika hapo. Unajua, just encouragement and telling you what to do, how she did it.
Yeah. Exactly. Alafu imagine serikali those times I remember, si unajua Wakikuyu huanza kuinvest sana na mashamba.
Mm.
Yeye hiyo ndio ilikuwa first investment yake. 30 years nimekaa German. Hizo siku alikuwa ashanunua mashamba sijui eka ngapi Njoro. Siku hizi they worth millions of money hizo mashamba. Na siku hizi wananiambia si ununue shamba, namwambia ya nini? Mi saa niko Germany. I was a young child. Saizi saa ndio na realize kuinvest is very important. But finally nilikuja nikanunua ka land. Hata land yenye nilinunua kwake. She's a very very good yani advisor. Watu wenye amesaidia mpaka wafanyikazi wake wamejijenga through her advice. Anapenda pia watu waki make it in life.
Sasa mi nikikuja nitalala wapi nikipiga makelele?
Huko huko wacha nikupeleke,
Sasa mi mtaniua
Skota, hapo skota hapa nje kwa ya.
takataka hii ndani, wewe usiniletee utakataka hii umbwa hii.
wacha nikupeleke kwa Geoffrey, nifungulie huku kwa nitaingia leo. Basi kama huko si ndio Geoffrey ataruka
Mnataka kuniua nitalala pale. Hebu enda huko nione pale.
Blessed girl, blessed girl anauliza nani ako na Airbnb.
hakujatengeneza.
Unajua udani ni mchokozi tu.
Niko na Jeffrey Ongoza, niko na Airbnb karibu na airport.
Geoffrey nataka kuona ati haja kutengenezea,
Ati mimi huyu Dani.
utatengeneza.
Hebu Shiro tupeleke pale tutalala sisi wenye makelele na tabia zetu,
Anataka kuona Masi, twende tu. Acha Masi ana
tabia za makelele, tabia za kina Dani.
Danu, kuja ukae hapo upikiwe uji.
Nitakuja leo Shiro. At least hata we talk about our nini, our relationship.
Serious. Jeffrey, nasikia Dani.
Wachana huyu anajua nitamtusi akisema relationship, si anajua.
Haya, kwa hivyo akikuja tujifiche chini ya maji.
Ah, ujifiche umuache alale na watchman huko kwa mlango.
Sasa Jeffrey, wacha tuletewe ufunguo, ni hapa hapa kwenye utakuwa private ukipiga makelele zako ukitoka disco.
Mumeona Shiro mwenye mnadharau wingi, Shiro is living life. Anaenda kwa masista zake, alafu amejenga kanyumba kenye tutakuwa tunaenda kupiga makelele na
Oh, thank
Okay, blessed girl.
kuru. Sasa shida gani tena tunafanya chamani? Si ni kurudi tu.
exactly. Hako kanyumba ketu Geoffrey atakaa ni kadogo.
Niende huko hapo.
Kakanaisha.
Elishiro ananielewa, huko ndio tutakuwa tunaambia watu toka kwa milango, tunafukuza, tunapiga hata maumbwa.
Hey,
Dani, unaulizwa si umesema ume move on.
beautiful house. Why am I getting?
Yeah, nilikuwa
I won't lie to you, Shiro.
nimesema nime move on, yes, but nilikuwa nime move kidogo, but before uonyeshe hii nyumba unaona sasa.
I'm getting.
Sasa nyumba ndio imetuma usi move on, umove back kwa Shiro wake.
Sasa
Let me tell you something,
Serikali you were
nimeona hapa niko na
Shiro.
saying what?
investment.
Anybody can jenga nyumba like this because you don't have to put your money like together, like 10 million, 100 million for you to do this kind of That.
Yeah, and then Yeah, she built it slowly. She built it this year like was like
Yeah, slowly, like unafanya kazi, you send money. Unafanya kazi venye Geoffrey anajenga nyumba. So it doesn't mean like you must have the millions or
yeah, it's true. Yeah, unaweza watu the more money you have the faster utajenga.
Yes, yes.
But kama una pole pole tu, hata mi sinajenga pole pole na kangu ni kadogo. Hii sister yangu alianza kujenga.
Wow. Wow.
I remember we have a picture with her there. Ikianza kujengwa. That's like 26 years ago. Ama sijui 20 something.
We are not talking about something that has been done within 5 years or anything. This thing has taken time.
Yeah. Time, pole pole ndio mwendo ya hata plants, most of them she planted herself. Hizi miti ndio alikuta huku, but plant zote alipanda. She did her own garden. Na mkiona kwa ule sistangu mwingine huko pia mmemiss. But I'll try to like maybe kuna ingine pia younger sister.
So the other sister has more than this.
My younger sister have bigger than this, yeah. And she's younger.
Wow.
Yeah. A big, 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 big house. So huku ni kwa Geoffrey.
Hii familia iko na mafanikio.
Huku ndio Geoffrey atakaa, ako na sitting room yake, ako
Huku ndio kwa
Unaona sister ya Shiro mdogo.
anatoka nje peke yake.
Sister ya Shiro mdogo hata nani tunaongea na yeye video call. Dem mwenye anajituma ako na nyumba kubwa.
Yeah, my younger sis.
Wewe na yeye alifanikiwa. Huyo demu anipenda. Sijawahi ona demu kaa huyo. Unajua Shiro ni
Unaona Geoffrey huko kwako?
wow.
kasoso.
That's a nice.
Huku ni kwa
Ah,
Geoffrey, unaona kwako?
sister in law.
Shiro ni mkubwa wa huyo mwingine. Shiro
Hatutamwekea nini?
Shiro nikakuka.
Oh, amesema wewe ukikuja Geoffrey atakutengenezea vizuri kuliko hivi. Sasa haka ni ka private house. Kako na kila kitu.
Hii kazi nayo
Unaona Geoffrey, utakuwa unatokea hapa, hata usumbui wageni. Unatoka hapa unaenda zako. Unaona?
Ya alafu tumweke managu hapo nje.
Managu ziko, niko na terere, hebu tutapitia hapa. Ile anapenda, hii ni washing room ya kupigia pasi.
Lakini
But it's like a store. After you come back to this sitting room. Unaona? Hii pia ni ya kuchill ya watu wenye wageni hivi. The main one hiyo yao. Pia hata sijui,
Shiro, wacha niangalie, nimepitishwa.
Guy, usipitishwe tukiona manyumba za watu.
Pole.
Dani,
Fungua
what are those?
Lakini mimi sijaiona hizi vitu. Shiro, this is the first time naona hizi vitu, wala sijaiziona.
Geoffrey. Yeah, si ndio sasa akizidi advice vizuri.
Tunazionanga kuna
Ah, hizi vitu ni latest. Hawana ni kweli kama hiyo iko na less hair.
Ati ni latest, mimi sijaiona. Ati ndio latest kwa town.
ni latest walai.
Hata mi jamani sijaona, but I think kweli nywele zingine
14 supu.
Hiyo kofia ya white haki
ziko less. Haki Amanda usicheke.
Kwanza hizo za dreadlocks. Aki nani alisema utumiene za dreadlocks jameni?
Geoffrey, hebu acheni kucheza.
mwenyewe akatiza kujikage lakini anaweza.
Ona, ona.
Ya Moru na Bobi ndio niko.
Amanda, itabidi wewe umfanyie hii kazi.
Ah,
Geoffrey amejivuta kazi.
you know, vitu vitu kama hivi.
Kwani umevaa pad?
Kwani umevaa nini nyuma ya matako Geoffrey?
Kwani Geoffrey umevaa pad?
Maridadi ya
Uko na kakitu hapo katikati.
Kuna kitu inaning'inia huko nje.
Uko na kitu ya white.
Nini?
Eh, matissue paper.
Hai. But
Kwani unahara Geoffrey?
What the fuck?
Guy, ni ile
What kweli? Ah ah.
Kwani Geoffrey unahara?
Ah, sini suruali.
Mimi umeshinda.
ni ile ilikuwa imeclip kale kakitu kana kwa suruali.
Wakuu.
Eh, inakuwa
Oh, kale ka hapo nyuma.
Kale kawapo chini kawaiti. Ilikuwa inakaa
Tishu kwa matako Geoffrey, kwani matako
Mambo gani haya?
pampers jo.
inaonyesha ama?
kana kwa hapo tu.
Kuna mwenye amesema tishu ilikwama.
Ati tishu likawa chini.
Kwani Geoffrey? Kwani Geoffrey matako inaonyesha na hujai niambia baby boy?
Wa?
Hadi kuna warere.
Sababu Geoffrey kameonekana vizuri hapa, sijui utajitetea aje. Watu wa kurekodi.
Nani amekwambia usimame tukaona tishu?
Haki ya watu.
Ni matako inanyesha nunyi.
Kumbe amekuwa akikaa na hiyo tishu hiyo time yote. Mungu ni nani?
Amanda, you're so mean.
Ni rafiki yake sana, juu atamuongelesha straight.
Geoffrey kumbe ananyesha na hujai niambia pepi.
Pepe.
Nani? Hii suruali ni mpya.
Na kama ni mpya mbona unaweka tishu?
Ah,
Ulibuy ikiwa na tissue.
Ah ah. Ni ile karatasi fulani inakuanga imeprintiwa hapo nyuma.
Ah, sio tishu hiyo kitu ina
Waonesha yako karatasi wa kuamini.
Ah ah, si umetoa matishu.
Geoffrey, toa. Koma. Geoffrey.
Geoffrey utatolewa live na wewe koma.
Ah, Gai.
We koma.
muhimu. Hata ni
Lakini ako na matako
Gai, kwani unatamani kuonesha mtu matanye?
Matako zake zinakuanga smooth, mimi najua.
Unaona venye iko fiti ukishika
Na
Ah, Geoffrey mbona unatoa trouser?
hivi ni grab.
huyo amegoroka, biashara imekala.
nataka kulala.
Biashara imeanguka.
Zake zimeshika kutoka jana kwa train akipigana.
Na ametoka, normally ako supposed kulala.
Guys, nani ananunua hii?
Wacha afanye kazi.
Amanda unanunua.
Ati Amanda, hiyo ndio unanunua.
Mungu wangu.
Haki, mtacheka na kuna mtu atainunua tu.
Mimi mwenyewe nimezidi.
Mnacheka biashara.
Ah, ah, si watu watanunua ya jina kwa simu muuzaji mwenyewe ndo anacheka.
Mama.
Mi nataka hizo vitambaa bila hiyo nywele. Utaniambia kwenye ulinunua nikununulie mahali.
Tunataka vitambaa bila
Muuzaji amechoka na maisha. Najua na regret mbona nilituma ile vitu.
Kuna vile ni kilo mingi Amanda, hizo vitu ni nzito.
Niue tu asubuhi ni.
This one guys,
Walai.
Plus maharagwe, mahindi
7,000.
7,000. Imagine mtashangaa kuna watu watazinunua. Me I know that.
Amanda, Chiro itabidi tupeleke soko ya Wajerumani.
Soko ya Jerumani maybe.
Ati soko ya Wajerumani.
Kwani hizi vitu zikiwa kwa online unaziona ni vizuri, ukiupata unapata mzigo wake.
Vitu kwa grao.
Mama ndio wanasema nywele ni kidogo, Geoffrey. Unakumbuka ulikuwa wanasema ati wanashona wajamaliza nikaku.
Nikuulize Shiro, na wewe ukwenda kuangalia sample umwambie ah, hapa Geoffrey hapana.
Ah, zimeletwa kwangu kwa nyumba na boda na Uber.
Ah, juu najua ungemwambia, si ndio Shiro?
Yeah, sa mi hata kaa ningeona si poa na zinaenda that night, siwezi lalamika anything.
Yeah.
But imagine si mbaya hivyo sana, ziko tu sawa.
Yeah. Hey, maybe ndio tunaona alafu Geoffrey vile
Haziko mbaya sana but ni tubaya.
Wenye ajui kufunga hizi vitu jamani.
Sasa mnamuua roho,
ziko sawa, yeah.
Of course yashaua, of course asha it's normal, yashakufa roho but tutaipeleka kwa wazungu watanunua.
Ziko poa. Hapana, aliletwa na mzee.
Wazungu Afrika.
Hii kwanza mko hapa mkinunua moja moja anamaliza bia.
Wenye wanasema ziko sasa mvae mnunue. Tutapeleka kwa soko ya wazungu watabai €100.
watu nunua na hata hataki kutufungia tuone venye zinakaa.
Tutawagonga. Usi give up. Wazungu watabai, tutawagonga kuwagonga.
Geoffrey ako sparkles.
Amechoka.
Geoffrey,
Geoffrey sijali ukiwa soba zitakaa smart.
nakwambia nitakupigia kesho. Una bahati.
Lakini nimeharibu pesa.
Of course. Tutapeleka kwa wazungu. Usikufe moyo.
Usikufe moyo, kuna watu watanunua.
Hapana, Amanda lazima unipromote.
Aki
I mean
Amanda
mmeharibu biashara.
nitakupromote tu lakini sitavaa. Of course lazima nitakupromote lakini kuvaa nao sitavaa, siwezi kudanganya.
Kwanza hii ya Amanda, hii ya Amanda atachukua, iko na kitambaa poa.
Mi nifungie nitabai, hebu nifungie yenye umeshika Geoffrey.
Wacha nikufungia haki, unipromote my dear.
Sasa mkimaliza hivi
7,000.
Funge
roho, Mungu
Iweke ikae triangle.
vizuri.
anatuentertain.
Hebu mtu amwonyeshe vile
Imagine wazungu watabai.
Because hii
Triangle.
inafungwa.
nilinunua pesa kidogo, but sasa lazima na mimi niuze nipate profit.
Triangle.
Geoffrey
Utarudisha pesa yako, wazungu watabai hizi. Tukipeleka soko ya wazungu watabai.
eh,
Sasa siku ya wazungu mpaka lini Amanda? Wacha urafiki.
Sasa basi uzia hawa wa Kenya.
na wewe koma.
Si ufunge hata wewe mwenyewe ni muuzaji, funga watu waone.
Muonyeshe vile wanafunga.
unda ikae triangle.
Geoffrey, toa kofia. Toa kofia yenye umevaa kwanza.
After life atafute tutorial.
Ururu.
Ati drop ya ball.
Geoffrey wetu wa celebrity.
Ya ball ndio yuko. Mimi ndio niko.
Na
Aya, muonyeshe ule dem anajua kumwonyesha, amuonyeshe sasa vizuri.
yeah.
Alinda hiyo ikae triangle.
Hiyo kitambaa
Mwache kucheka kwanza.
Ha? Endelea Geoffrey, focus.
aje
Geoffrey,
Sasa huyu anafanya
Ah,
iweke ikae
nini?
Geoffrey nywele ni nyuma, si
triangle.
Ah, nimeweka kombo.
kando. Unaharibu sasa, wewe unafanya zinakaa mbaya zaidi.
Nywele ni nyuma, Geoffrey.
si
Weka kitambaa ikae triangle ndio nywele zikuje kwa kisogo.
Kombo. Geoffrey. Geoffrey ndio afungi poa.
kwa kisogo zingine zimeanguka hivi karibu na masikio.
Geoffrey sio hivyo.
Sasa Geoffrey anashangaa mwenyewe.
Geoffrey, weka nywele nyuma, wacha kuweka nywele kando, nyuma.
Mama kidogo tupe tutorial.
Ah, huyu hata
Hebu toa Geoffrey uanze ya fresh tena, funga vizuri. Toa kwanza.
Kitambaa, make sure kitambaa iko in the right angle ndio zijipange.
Toa Geoffrey.
Sasa ukifunga vizuri inakaa poa.
Utajinyonga.
eh, unaona, alafu unatoa tu rastas vizuri chini nyuma.
Na Geoffrey anajua kufunga kitambaa vizuri, ni venye hazishiki.
Ni vile
Unaona venye anaifunga vizuri.
yeah.
I think it's something to that effect.
Amani nilinunua shilingi
Amanda, itabidi ukuwe the first client.
Nitanulia mzungu mwingine hapo, mi naye siwezi vaa hizo vitu pole.
Nimeanza business jamani,
Waambie ni pesa ngapi?
Eh,
7,000. Guys, mimi siwezani
Ni pesa ngapi? Lakini wewe kuwa serious.
Sema na confidence, Geoffrey.
sasa hizi vitu iya.
Sema na confidence.
Na kichwa yake.
Wenyewe nimechoka, sio hii tuliharibu pesa.
Ni wewe umeharibu pesa, sio mimi.
Ah, ah, ah.
Ningekuja kuleta ungenisomea.
Si ununue ati kama huwezi vaa sisi tutavaa.
hebu vaa hiyo ya dread.
Una pesa unasema hapa tutavaa na una pesa. Kwenda huko mimi ndio niko.
Vaa hiyo ya lock tuone.
Hiyo ni
Bora ya municipal.
Hiyo ni poa, Geoffrey.
hapo unakaa kaa zamani, zile picha zako za kitambo ukiwa na dreads.
Kwa nini iko fupi?
Kai, si utavunja. Kai,
Na yeye alinishonea vikofia za watoto.
Jamani.
Geoffrey, unaona hizi vitu? Beba tu tupeleke kwa soko Weihnachtsmarkt.
mi mpaka wamesahau hana suruali hana trouser.
Watu watabai. Siwezi funga mdomo. Anaitwa nani huyu? Barikoi. Wewe mwenyewe una pesa umeparara.
Huwa alinishonea vitu za watoto guys, hakunishonea vitu za watu wako na vichwa kubwa. Hakunishonea vitu za watu wako na
Adjust hizo kofia uvae vizuri.
Hii unakaa kama sasa unakaa kama anaitwa nani Nameless.
Eh?
Eh, na unakaa vizuri.
hizi makofia za makorakora.
Hii sasa unakaa poa, usichukue ile yenye iko na mavitu vitu zina shine shine, wachana na ile hii iko sawa. Tupeleka children's home. Wanauliza ni pesa ngapi? Sema uza.
Uza kofia.
Geoffrey uza.
Uza na kuwa serious tufanye kazi.
Anakaa Red Sun exactly.
Hebu kuwa serious tufanye kazi.
Mwenye ako na kichwa ndogo kuja nikusie.
Geoffrey iko sawa, nunua hiyo hiyo, chukua ni yako, chukua.
How much?
Mi nivae hii kitu.
Walai unakaa poa, si ulize hawa.
Na mi naona iko poa.
Hebu nijifunga maduragi zangu, siwezi vaa hizi vitu by the way.
Kwa hizo zote.
Unaharibu biashara.
Uza vitu basi. Unauliza ni pesa ngapi?
Unakaa Mr. Flavor.
Ah,
Iko supuni how much? Unaulizwa kwa comment section wewe ni pesa ngapi?
Kama uko Germany ni €50, siwezi vaa, ni ndogo kwangu. Hii ni
Lakini unajua mimi sijaiona kofia zimeshonwa hizi mavitu. Ndio nimeona hapa kwa Geoffrey.
Mi Geoffrey ndo
Amanda, hiyo utaninunulia pesa ngapi?
Wavaa hii. Iko.
Ati nani? Mimi. Mimi koma sinunui. Nanunua napatia mzungu.
Comment section anasema hazikutoshei hizo kofia.
Eh.
ati delivery out.
Na deliver hata ukiwa Australia, bora
Geoffrey, uko na ngapi hizo kofia? Ni ngapi uko nazo?
ziko mingi kabisa, zimekuja na
Kama ngapi? Kama 50 hivi. Zimefika 50.
ziko 40, 45 pieces.
Ah,
Wow.
Ziko ngapi Geoffrey? 50.
45.
Hii kara ziko 20, hizo kara za black ziko 20, hizo kara so ziko 45 kila kara.
Hii ameweka sukari.
45 kila kala.
Ah,
Ai,
Pieces.
uko na zenye ziko
Kama hii.
huku tukiambia unaanza biashara tukupea advice.
mzuri na kuna colors. Yeah.
Alafu hizi kitambaa ndio siku mingi na mimi sijui kuzifunga.
Hapa hamna makadamia. Mko na hizi hapa tu. Hiyo ni makadamia.
We Riti mute.
How much?
Na hizi hakuna huku kwa udogo. Sasa hii inauzwaje?
Mi naziuza shilingi
Ah, we mi msijaribu.
Milioni 2.
Geoffrey I think alisi amewaambia alionaga TikTok. Mi last minute mi ninakuwa najua Geoffrey anitumi hivi. Akaniambia kuna order inakuja. Hata mi nilishtuka but I like them.
but kwa TikTok unaona ni vitu mzuri
Si mbaya.
Hilo
Geoffrey hata ungenunua tu rasta
ukinipa mimi
zililetwa kwako.
tu tuuzie. Mi kama mi nataka rasta atashuka
Ati?
Zililetwa kwako Shiro.
rasta.
Eh, zililetwa kwangu na Uber the night mwenye mzee alikuwa na fly but mi sioni zikiwa mbaya, imagine. Maybe ni vile ziko yeah, saa zile mtu anakuwa na emergency, nywele
Hata mi naona imagine zikiwa tu sawa, ni venye mwenye anaziuza naye kama ame lose hope.
Sasa nyinyi hamuoni na mwenye anauza na wewe mwenyewe ashachoka na maisha.
imeharibika.
Eh, aki ashatoka na biashara aje.
Kila mtu ana taste different. Kuna dem anaweza tu nunua
Umesema ziko 45 45.
ah, 45. Guys, msiniibia hapo ku advise
Guys, ni promote wenye mnataka manywele.
45 45.
Unajua wenyewe bwana
Mungu atatupa nguvu.
Kofia nazo haziwezi
alishtuka kuzibeba.
Mungu ni Mungu tu ndiye atatupa nguvu. Usi give up.
Tutauza, imagine hizi kofia tutauza.
Unajua Amanda, wacha madharau by the way.
Hata wewe mwenyewe usipendi.
Tutaziuza hizi.
Mungu tu ndiye atatupa nguvu.
Shika kofia vizuri tuuze.
Guys, I'm
Hauna kidoli uvalishe hizi kofia
eh?
kikichwa. Ukinunua kikichwa pia uzivalishe, ndio hata unajifunza nacho kidami.
Ya ungenunua hizo mannequins na hizo dummies.
But si hata mi niko na kichwa ama
Geoffrey, ungeanza kuombea hizi manywele kabla uanze kuuza.
Kichwa yako haifanyi kazi vizuri juu wewe ume give up.
Aomba vile unaombeanga gift, ombea hizi makofia juu mimi sioni hapa, ni Mungu tu. Tuombe.
Amanda wewe. Mungu akusamehe.
Geoffrey, omba kabla uanze kuuza. Hapa inataka maombi. Mimi nakwambia kweli, ama ni uongo Shiro?
Zitaenda Amanda, mimi na
Ndio wacha tuombee hii biashara haki.
Hapana Shiro, wacha nikwambie ni 45 kila nini kala.
ana mingi hivyo, si mimi ndio nimezipack. Ni like all of them, let's say like 30 pieces ama ninio.
Oh, okay.
But ziko mob.
40.
Tuombe kwanza ndio biashara iende, kwa sababu hapa ni Mungu tu.
Haki. Haki kuombwe. Hebu aje
Amanda si rafiki mpoa. Mimi ni rafiki mbaya, mimi ni nyoka ya tena ya green inatembea kwa nyasi.
But imagine hizo cups ziko fiti.
Mwenye alimpea idea alikosea.
Kabisa. Jelimo, siuambie tu ukweli.
Aliona mwenyewe.
Hakuna mambo ya kudanganya. Mnasema ati Amanda, Amanda ni mbaya, Amanda nini? Hapana.
Mwenye
Hakuna mtu alipea
Tuombe
alimpea that idea.
Geoffrey idea.
zitaenda.
Geoffrey aliona mwenyewe.
tuombe, tuombe, hii ni biashara. Shida.
mtaniua roho, hata sina nguvu ya kuonyeshana.
Ah, hakuna kukufa roho.
Wewe ndio unajiua roho.
We imagine. Aya, sikizeni.
Njoo tuombe.
Mi hutengeneza nywele na kuna time saa zile kwanza Europe unakaa ujepata kusongwa ukiwa na two lines twako kwanza summer ama winter unavaa tu ako kakofia unazileta mbele.
Geoffrey utajinyonga, wacha wakuonyeshe vile wanafunga.
I think utapata watu Geoffrey, usi give up. Wewe si ndio ulipenda hiyo biashara na unaanza na kidogo.
Eh, ameanza kujua.
It's okay.
Inahitaji patience. Hiyo kitambaa inahitaji patience.
Sasa hizi Geoffrey amechoka mwenyewe, hayuko so nini, amechoka. Saa zile ako fit motivated, ajue kuzifunga.
Guys, ni promote inauza 5,000.
Ururu. Ah, nilisema zitapanda,
Unacheka nini Geoffrey? Unacheka
zitapanda zifike milioni.
Geoffrey, unacheka nini?
Geoffrey, God bless.
Mbona unapiga bei na unacheka?
Watu muko chama muko na kazi ngumu, itabidi mununue by fire. Mi nimechoka. Kenya inahusu hiyo pesa. Watu hapa inauza 5,000.
Eh, huku ni Germany.
Are you stupid? Unajua transport nimelipa pesa ngapi?
Hapo sasa.
Kumaanina hata iuzwe 1,000. Mi ukinunua kitu kwangu nikisema ni 5,000 ni 5,000. Are you motherfucking? Amanda unanunua ama ununui?
Mimi nanunua na sitavaa.
Ah.
Ile ya dread ile yenye iko na N nitanunua na sitavaa. Siwezi vaa, siwezi kudanganya nikupake lambe matako nitavaa.
Okay, namba kwa bio 07
Na 50 50 50 5000 Kenya shillings ni 30 euro ama?
kitu
30 euro.
yeah. Sasa huyu ananiambia ati inauzwa 1,000, inauzwa 1,000, 1,500 Kenya.
Imepanda ndege.
Mwambie hata yuze kobole, hata yuze kobole yako unauza
Mimi nitanunua Geoffrey na dread nitakata.
Nimetumia transport, nimeideport, nimeimport Germany.
5,000. Achi.
Alafu zingine zinaenda kwa chepo wangu.
Hebu ya
Chepo namtumia hii mbili, alafu namtumia hizi lip gloss. Si umeona nimespend, msikuje kunifanyia madharau. Pesa nilipata TikTok, nimefanya business, mmekataa kunipromote. Sasa mimi nitawahi fanya biashara gani? Sama nywele zimekataa.
Utameuliza umeshuka za Christmas. Umesema tuletee nywele by force by fire za Christmas.
Jamani, hebu ni vile sijui mtu atanifunga vizuri, sijui vile anafungangwa aje.
Ona Geoffrey, wacha wakuexplainie then be patient, alafu ufunge itokezee. Usi give up.
Jelimo unachukua ngapi sweetheart?
Atumeleta biashara za matakataka.
Sichukui chochote. Hata Geoffrey anajua siwezi.
Huwezi nunua
Tumeweka atinaleta ni biashara vya takataka.
Siwezi. Kwani nimerogwa?
hapo sasa.
Sijarogwa.
Mimi ninachukua kofia na ninakata dread na tupa huko.
Oh, ah,
Mimi hata kofia sichukui, hata hiyo kitambaa iwezi.
ati nimeleta biashara za matakataka huko na akili ufai.
Lakini sema Geoffrey ukweli, hata I think ulikuwa unataka zako first.
Ah,
Geoffrey si ati ni biashara ati.
zilikuwa zangu fasi tatu, but sahii zimefika hata zinanuka vibaya, hata mimi mwenyewe sipendi
Yeah. No.
Sinunui.
Alafu ndio unauzia watu.
Umesema zinanuka vibaya, sinunui.
Unauzia watu.
harufu yenyewe, hata mimi
Mimi ndio nichukue vitu zinanuka vibaya.
Kumbe pia ujue ni kitu unaweza utapiga kile spray.
Koma. Muuzaji mwenyewe asha give up na biashara.
Kofia ziko mpya.
Mnaanza kusema Amanda, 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 motherfucker, fuckness.
Kofia ndio hazikuwa
Wachana na comment section, watasema Kenya wanataka.
Lakini huyo mwenye amemuuzia hizi vitu amepata do.
Na blame Shiro.
Shiro ajui, Shiro hakuwa anajua. Shiro aliletewa.
imeungua. Mimi mwenyewe
kusiweka kwa hii karatasi, sirudi Kenya.
huko umeziweka Indomie. Maji nilikuwa najua umewekelea Indomie, mimi hata siku ya shida nikiangalia nilikuwa
Nunueni, nunueni, nunueni. Bei ya jioni,
Nunueni, tunauza kofia by the way. Na support biashara ya Geoffrey.
bei ya asubuhi 50 euro.
Na vile online zinakanga vizuri.
Huyo mwenye alikuuzia wholesale akurudishie pesa.
Tunauza
Hawezi kudanganya.
Ah, but ni mzuri by the way, ni vile sijui kuvaa sijui kumwagilisha.
kofia ziko sawa.
Na mbona unasema spray nini marashi unasema zinanuka?
Eh.
Mimi nimechoka na maisha by the way. Hata ukiona siuzi kitu, mi nimezoea tu kupiga makelele. Mi hata siwezani business. Business what Nairobi?
Biashara yako ni ya TikTok.
Eh, siwezi kitu ya
Ati hizo zitashika ushago.
By the way, zinaweza shika.
By the Geoffrey na wewe usi by the way.
nilikuwa najaribu. Shiro tu, Shiro huleta chakula tu.
Kakamega Wigs, hebu muexplainie. Fungua kamera, naona uko nayo kwa kichwa, muexplainie.
Oh, Kakamega Wigs amefunga.
E, amefunga pia yeye. Ndio amepandishwa.
Watu wapi? Kazi nimepitia is not easy. Mi ningekuwa mzuri, ni vile watu wamenidanganya na wamechukua gift yangu, umeona?
Wafre, wamechukua simiti zako 50. Eh?
We pili, sikupandisi na utikuna kitu umenitumia mafia ama unatuma gesti na umenitumia mafia ama eh?
Yaani wanatuipia tukiangalia. Aje nifanye pole.
Sasa watu wanatuma gesti wamenitumia nini?
Nale kunywa maruga iga ng'ere iga.
Wanajitambua ati
Mbwate chibe ya moyo katika na nyekora.
wameninyang'anya kitili yangu, hiyo ni 6,000 wasiponitumia walai.
Hawa watu wametuibia. Eh?
Tuma gift hapo ndio upande malaya. Sikupandisi bila gift ya uko na akili.
Yaani watu wanatuibia tukiangalia.
Ati umetuma ati watu wametuma ko guest.
Abantu aba n'ebisono kabisa.
Haki wamenifanyia madharau. Inkioro chibako ng'ainera toma togotumirira nano mogusie egesagane egechinga.
Ebintu ebisaga n'ebisono.
Kumbe agotumira abasacha chibesa bono ache kong'aina. Obuya nore natoma ekitari eywo ekende gose omoiseke oywo enusu. Otigara bono na enyuma.
Ebintu ebisono.
I think 2,500.
Ama ba yani chisimiti 20.
Manyo irire oroche chibesa chionsi pi mpaka yani ensi ngochakera. Egesagane ekitari enyuma. Yani mpaka naigure bobe. But naroira bono inche mbwate chi. Ntomere ngo nore 5,000 naye chibesa echi. Notantomere gift. Ntomere 5,000 gose toroni enyeni naye goni enyeni eyemo tobwati chibesa 5,000.
Eh?
Tumia 5,000 M-Pesa.
Sasa njikora gutumerera materasi beka ngote ngotumira ngora ngotumira.
Chibesa echi natete gokora egento oroche bono egesagane eki giachire kong'aina, inche bono nabuga ngocha chire chinyinge.
Esaga neki negesono kabisa kibwate gesono ekenene. Twarorire. Bagotong'aina iga batoibera baibera chopre.
Guys wamenidanganya haki. Oh God. Nikupandishe kama utumi gift hapo ama M-Pesa. Sana kupandisha nifanyie. Watu mkoge. Sorry sana.
Alafu anakudanganya eti amekutumia kwa M-Pesa na hata ajui namba yako ya M-Pesa ni gani, ati nimekutumia, ati cheki kwa M-Pesa. Ghasia ya.
Hakuna kitu wamenifanyia mataro, it's okay.
Hmm?
Oe Geoffrey, teba manya kila mwisi oria.
Yaani wanakuibia mchana mchana.
Haki wamenifanyia mataro. Wamechukua pesa yangu nikiona.
Na nani amechukua pesa yako?
Si msichana mwingine hapo Mkisii.
Anyway, unaendelea jamaa, long time.
Jembu yande utagontiga nane egento bankorire leo. Leo kitu nimefanyiwa sijawahi fanyiwa kwa hii dunia.
But utakuwa uko sawa tu, don't worry. Vumilia.
Hapana, kwani wanifanyie hivyo na mimi ni pesa ya nyumba?
Ah,
Mi nilikuwa nafanya nafikiria nafata profit, kumbe naanguka.
Wanamdanganya ati tuma tunakutumia Lion. Wanachukua simiti 10.
but watu wanakuanga wabaya.
Na ni Mkisii by the way, huyo msichana.
Na ndio ranya tararo.
But si unafaa kuongea naye usikie.
Sasa nikiake kutoka oh, habari ya asubuhi.
Geoffrey Toto na kitebango bwakire. Poa na kitebango.
Ongea Kiswahili, niko poa.
Ati shida ni ulevi nyingi, wewe ndio umempatia pombe.
Toto, nani amekukosea? Unajua watu wachuangi kama unaitwa Toto, ni Rosi anaongea.
Msichana mwingine huyo msichana alikuwa anaitwa aje Magati.
I think una
Eh?
Orolio.
Huyo msichana
Mtu ameenda nere.
alikuwa Mkisii, mimi simjui.
Namjua.
Eh. Si ni mtu ameniambia tu nitume, but it's okay.
Alikuwa anaitwa Mtaratara.
Ali
Mtaratara mafi, mama yake akufe ama leo mtoto wao akufa akuta
msichana wa Mombasa Mkisii ama wa Kisii?
msichana tu ametokea hapa akisema ako level 30 sasa, hata nitumie kitu nitakutumia Lion wapi? Na ako US.
Oh, amekunini tu. Agojaribu.
Akanikon kumbe kunijaribu na mimi nilikuwa na gift nikamtumia.
Ati tuma alafu atakutumia Rayo.
Naye to
Alafu sasa anamwambia ati sasa cheki kwa akaunti yako tusha kutumia pesa.
Enchi yaye natebeti Toto aruga agwo asare achiche asende tomenye nere bwangire koigwa namaete asende. In fact Toto oyo ne brother yane na tulikuwa tunaishi na yeye.
Anajua kenye naongea.
Sasa mimi nitakaa Gulf na bila makaratasi ya UC.
Toto norori bono.
So kakoruga abu nchuchi iga igo bere na inche omenye na inche risonge ritoriri.
Toto norori, toto norori.
Si huyo Geoffrey comment.
Nera toto.
Anaitwa Toto. Ukiona mtu yoyote mwenye anamuita Toto ni mtu mwenye wameishi na yeye anamjua. Hakuna mtu anaweza kuita Toto Toto isipokuwa mimi na watu wengine watatu wanne. Muulize si yako hapo.
Ndoche toto.
Bado si Geoffrey ni mtoto, si bado ni Toto, ni mtoto bado.
Unajua hata ukiuliza babangu Geoffrey atakwambia ajui Geoffrey.
Anajua toto.
Of course. Mi kwetu naitangwa Toto.
Kutoka
Geoffrey hata Mombasa mzima watu wanamjua kama Toto. Unajua watu wameanza kumjua jina yake juzi kama kochia anajiita Geoffrey Comedy.
Geoffrey juu ya online. Juu ya online walijua jo.
But jina yake ni Toto.
Mimi sijulikanangi kama Geoffrey, najulikana kama Toto.
wana celebrity ocha kuruku. Celebrity toto.
Dr. Ramo. Koja kumochenjera rieta eri Geoffrey Comedy tomoroke celebrity Toto.
Celebrity.
Anajiita yeye ni celebrity, yeye ni kama scholastica. Lakini huyu Toto ananichekesha haki. Wa.
Aya toto.
Tuambie tulikuwa.
Toto gaki etebero.
But hiyo time hata nikiwa Mombasa, si nilikuwa nawabaia hata mi pombe.
Toto celebrity etebero.
Aye, we, mimi sikunywi pombe, usiongee maneno ya pombe hapa. Wewe ndio ulikuwa unakunywa, si mimi.
Hiyo time tukiwa na mashida shida tulikuwa tunakunywa.
Aya.
So imagine hakuna mtu anakubali, tulikuwa tuna hizi nyumba moja na wewe tukilala chini.
Celebrity.
Si ni maisha ilibadilika.
Fikiri ya kitoto, toto watu hutoka mbali.
Wana ingine achente yao tuwatigane.
Akibona wochi kwanyanyuga aki amange iga gaki gaki gaki.
Arasa maisha.
Echanga bono gocha koria ngotomanere gocha abu gose nepusa na inche asende bono binto ebio mbiri asikubaliki.
Mutobera macho.
Waka kende byabo.
Ah, ogochi kwang'ita gaki toto tiganga amang'ana aywo obwate amang'ana amange.
Bwana roche nkiarasa abantu bakong'ainira. Inche nenyuma gose negesone kiabo.
Kora exit soka koruga abwo. Obe.
Aya toto ekiria mache bono mbagoika gokong'aina. Na mami tocha gogoteka.
Imbakoirora yoni yane kindoche.
Mami nabikoirana.
Yani nkotiga ndakere epesta yane ndeterang'o. Nkaramete ore. Naki bakoirera yoni yane kindoche. Yani egesani kia Gusii kimerete oboya boichorete mpaka enyuma.
Yaya gose nomomaete igo momanyaine muna mogokora ebinto biaino.
Arari inche babanto aye komanya nagacha ontebi iga iga abanto ase baroche eyio. Inche mogusii inche taiyo naye go gift ovyo ovyo.
Poa sana eh?
Rituko erimo oche ongift bono.
Nobori ba magati bangift magati nanya gocha igo ngo gift ovyo ovyo. Ai.
Yeah. Wana inche gose nitugogoifra ke nyumba ye.
Huyo amenidanganya.
Atiga kintumeredie rayo.
Matara tuchague ote tunaisobe kuri oborito botabwati oboyo.
Yaya. Geoffrey rituko erimo oche ondete igoro nainche abanto bangift. Nainche ngift magati naye oche ongift.
Nje Geoffrey ngo gift yake araga.
Oche ongift.
Nje ngo gift Geoffrey aragache nyomba araga.
Inche yaya. Inche tindi gosoa TikTok rahisi igo lakini Geoffrey namaete botambe ng'u nonde life yaye nse ngoita amaseko. Igoro tu ngotiraria abanto bataiyo buna bono iga tore intwe tweka.
Gift Geoffrey yani ego naki Geoffrey mama mwabo Nera arabeke arabere nyomba engiya.
Mm. Nindoche obekire chirinto igoro Nyasaye ngumobwate siari ngokora are amabati atigarete alafu echwatero rinto ameweka hapo tuna appreciate, tuna appreciate, lakini ko gift ura gift di uga mnaitaje
That's what we want.
Next week nalinga wate omochango monene kabisa bila kogiftiwa chibesa chigosoa mpesa chiuko chiuko togore chidirisa
flower. Mm.
amabati chibesa nanyorete amatuko ewiki eye
Mm.
inche echinga inche ngogora bweka without bantu bono ntete bangore chidirisa ewiki bono goika mbeke okamochango next week bansapoti nyore chibesa chia chidirisa chioka na emerango alafu na ogochwaterera nkonya gochwatera ng'ora ng'ora bagosuka aka mpaka ere.
Niko kwa mani. Binto mbiri kunya kuminyokeru muna papa ng'ora ng'ora, lakini itaisha. Imagine unajua umepigania hiyo nyumba sana,
Next week guys, niko na fundraising. Mi sichesangi magemu, si mnajuanga
rinto igoro, imagine itaisha.
nche tingonyara chigemu chinene chinene chiofisi kwachesa na banaichire koiru chimilioni tingonyara abanto barachigonsekera.
Hapana, sina kuonanga na wao, si ucheze tu na wao once.
Inche ng'achete chiogochesa echi normal nchiro chiri mogoplan inche tingonyara.
Kemboi mambo.
Nche baba utakora mbono none game nimete ngaye kumateru bantu bachese game.
Kemboi anasema tuongee Kiswahili, watu wasikie Kiswahili.
Hivyo nasema niko na mchango next week, sio gift. Mchango next week kuninunulia madirisha, milango na plasta, watu wapige plasta. Hii nyumba at least wazazi wangu waingie by 25 wafungue tarehe 24 ikwe, yaani inaharakisha hii nyumba, wajaribu kuingia hata kama ni room moja, ili wajifungie bila kuisha hiyo nyumba.
No, wasiingie kama nyumba itaisha.
Eli waingie.
Wacha nyumba itengenezwe polepole.
Mumeona hapo nyumba zenye wanakaa kando ni za matakataka tu,
Isikuwe sa matakataka Geoffrey, hapo ndio kwenu na mpaka siku yenye utamaliza hiyo nyumba ishe. Usijiweke eti nini.
sio lazima tiles. Tiles watakuja kuweka wakiwa ndani, bora tu
Magadi, unajua mbona watu wanasema Geoffrey yaongea Kiswahili? Because Geoffrey Mkisii ukiingia hapa juu ama ukiingia kwa refu yake atakwambia toka takataka Mkisii sikujui.
bado uko mkiki na mbona nimeshapona.
Lakini kuna msichana ametukwana hapo.
Mi Magati, wacha niwaambie ukweli, mi si jana nilikuwa mgonjwa, simujiulize huyu Geoffrey kwa nini anakuanga na nguvu hivi. Niligonjeka jana, nikawekewa maji, nikapesa dawa. Leo nikawaambia mi siwezi lala hospitali, niachilieni niende home. Leo ningekuwa hospitali,
Aya, umemeza dawa lakini umekunywa.
si ndio nirudi nyumbani nikakunywe ndio niweze ku... Ai, uko na akili.
Yaani Geoffrey aye toto oru nyagitari onchindetere uirane nyomba onywe amaru lakini nkie kiomineti.
Hiyo ndio maisha yangu. Ati mimi niko hospitali.
Nolenje nawe maito murwaire na nchinte tena na nyamaru.
Mimi nilikunywa madawa jana, sikukunywa pombe.
Ah, gaki chai. Wa
Leo nikasema hapana, weekend inaisha hivyo bila mimi. Nimefuruta hata sina kitu.
ka kitu akule. Nangura kuraruga obokima buya iga gwateba ng'a obokima inche nkoba nkoruga Magadi mimi ni Mkisii but nikiambia watu mimi ni Mkisii wanakataa.
Kama unajua kuna kati mingine baridi na kushika, unaamua waje ufanye nini? Waje tu kunywa kamoja.
Hakuna, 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 hakuna.
Kwa hivyo waje nikwambie, unaona kama mimi ya?
Mm.
Leo kama sisi hapa ni unapata penye niko ni negative 14 baridi, unaenda mpaka nje, ukitoka nje unapata, ukirudi matako imeshikana.
Mm. Mm.
Yaani hata ukienda chooni,
Wacha kuongea hizo vitu hapa.
sasa si nikwambie, usikie nikwambie, unapata matako imeshikana, yaani baridi imekupiga, matako imeshikana.
Wacha kuongea. Eh, asema basi.
Ukienda choo mpaka umwagilie maji moto kutoka kwa matako ndiposa uende chooni.
Eh.
At least ifanye nini? Oh God. Sasa unataka nikwambie
Igo bono ogotebi Geoffrey buna arunyagitari anywe tu, anywe erinde omotwe obe buya. Imagine mimi hiyo jina yake Geoffrey inanikalianga ngumu. Yaani sijui kama nitaiita, anaitwa Toto.
Ushaipigwa padiri mpaka matako ishikane?
Mi sijui, sijawahi hisi kwa baridi.
Sisi pale, wacha nikwambie, matako inashikana, matako ikishashikana ile ni yani inakauka, inakauka.
Mm.
Ukienda nini, wakati unaenda hata ukifika kwa nyumba unaenda chooni, utamwagilia maji moto, eh? Maji moto halafu ifanye nini?
Mm.
Hebu hatu
Maneno yenu ni ngumu, maneno yenu ni ngumu. Kwani kwa hao watu 221 si wanifollow tu. Hata mtu anitumania hata mimi furaha wanisikia. Hata sijawahi tumaniwa hata sijui. Magadi gaki ntomere noe ni tiuka. Naki bakoroka Rose Flower.
Igwaka anya nagagen embego gwaka, eh? Mpaka
Kara ntomera riuga Rose Flower kai Geoffrey yagenda.
nikwambie kama ni baridi inakupiga mpaka aganto kaira na imekaa sirapi, unaanza kutapika.
Toto. Toto. Thank you, thank you. Toto, kaito tenda gochi. Kaito tenda.
Nararire.
Imagine Toto, you are not doing good. How comes utako usi umemeza madawa urudi ukunywe pombe? You are not serious with your life.
Alikuwa nakunywa maji, si nimuona alikuwa nakunywa maji,
Nataka kulala, nimechoka.
Toto tari serious na maisha.
eh?
Tari serious na maisha na lero roche mnatarasabira abantu mnagososaba. Lero tarasabira abantu ni achaombea watu. Ndio anaombeanga watu.
Mi nimechoka, nataka kulala.
And life wa urale kidogo.
Watu
Sio mi niko live, niko guest ya nani.
Aya, ah, wewe ndio kuhost na wewe. Aya Magadi.
Eh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.